Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika Dominika ya kwanza ya Kwaresma. Katika Injili ya leo basi tutajaliana katika Injili ya Marko. Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 12 hadi ya 15. Roho alimtoa Yesu aende nyikani, akawako huko jangwani siku 40, hali akijaribiwa na Shetani. Naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu na malaika walikuwa wakimhudumia. Hata baada ya Yohane kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilea akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Taifa la Mungu, nawaalika katika channel hii ya Padre Rogers Kiwango kwenda subscribe ili kuwa mwanafamilia katika Dominika hii ya kwanza ya Kwaresma. Na tunapokuwa katika kipindi cha Kwaresma, yapo mambo ambayo tunaalikwa kila mmoja wetu kujiandaa katika kipindi hichi. Kipindi hichi kila mmoja wetu anapaswa kukumbuka kwamba ni kipindi ambacho kila mmoja wetu anaalikwa kuhudhuria misa takatifu, kufanya ungamo, kuungama dhambi zetu, kufanya kusudi, kubadilisha maisha yetu, kusudi wazi la mabadiliko, la kubadilika katika kipindi hichi, kubadilisha namna ya kufikiri, namna ya kuishi, namna ya kuwahudumia wengine. Kiwe ni kipindi cha kila mmoja wetu kuweza kufunga na kujizuia na tamaa za hapa na pale. Ni kipindi cha kila mmoja wetu kuzama katika maombi, katika sala. Kiwe ni kipindi cha kila mmoja wetu kujitoa sadaka, kutoa sadaka ya maisha yake. Na tulianza katika kipindi hichi kwa kujipaka majivu na kukumbuka kila mmoja wetu ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Tunahimizwa kila mmoja wetu kuwa na imani, kuwa na imani, kuiamini Injili na kuifanyia kazi. Na tuelewe kwamba sisi binadamu ni mwili mdhaifu, na tutapokufa tarudi kwa Yesu, tutafufuka na Yesu. Na tunajua kwamba sisi ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Tunakuwa wapya kila mmoja kwa kujipaka mavumbi hayo, basi tunazaliwa upya, tunakuwa wapya. Sasa katika Dominika hii ya kwanza ya Kwaresma, katika somo la kwanza tunaambiwa kwamba Mungu hakatishi tamaa na sura ya uovu. Kila mmoja wetu inabidi tuangalie kujenga upya, kufanya upya tena. Anataka kufanya upya, anajenga ubinadamu mpya kwa kuahidi baraka na mambo mazuri. Ndio maana anaanzisha agano jipya nanyi na kila mnyama, kama tulivyosikia katika somo la kwanza, hakutakuwa tena na gharika, hakutakuwa tena na gharika tena. Huu ni ujumbe wa matumaini na faraja kwamba Mungu husubiri watu wawe wazuri ndio awe wakarimu kwao. Mungu anabadilisha ili waweze kuwa viumbe wapya. Katika kipindi hiki cha Kwaresma ni kipindi cha kuwa wapya. Maana katika somo la pili katika waraka wa Mtume Paulo katika somo la pili tunavyosikia katika barua kwa Petro, waraka kwa Petro sura ya 3 aya ya 18 hadi 22, Petro naye anatumia habari ya maji ya gharika katika kipindi cha Nuhu kueleza habari ya ubatizo. Nuhu aliokolewa na safina ambayo Mungu alimwagiza aitengeneze yeye na familia yake pamoja na baadhi ya wanyama waliookolewa. Kwa njia ya Nuhu uumbaji mpya ulitokea. Maji ya ubatizo ni yenye nguvu na uumbaji, uharibu na kuangamiza hali ya zamani na kumfanya mwanadamu Kuwa mpya kwa kumpatia roho mpya. Katika Injili ya leo tunasikiza habari za Yesu. Yesu kukaa jangwani akifunga kwa muda wa siku 40 akijaribiwa na shetani. Hii ni lugha ya picha ambayo Mungu anataka kutupa. Yesu anataka kutufundisha siku ya leo kwamba maisha yetu yalikuwa ya kupigania kati yake na yule mshawishi. Hali ya namna hii inatupata sisi wote tunamfuata Yesu Kristo. Tunakuwa na vishawishi pale tunapokuwa tunamfuata huyu Yesu, pale tunapokuwa na watu wa sala wa kutaka kubadilisha maisha yetu. Ndio maana leo tunaalikwa kila mmoja wetu kwenda jangwani, kwenda jangwani kuandaa maisha yetu. Ndio maana tukiangalia katika somo la kwanza, katika binadamu wa kwanza ambaye alikuwa ni Adamu, vile vile hakusikiliza neno la Mungu na waliweza kupoteza bustani yao ya bustani ya sehemu hiyo walikuwa wamepewa. Yesu ambaye alikuwa anasikiliza neno la Mungu vile vile alipitia katika nyakati. Huyu Roho alimpeleka mpaka jangwani, na huko jangwani alipitia na vishawishi mbalimbali na aliweza kushinda. Sasa hawa watu wawili wanatufundisha hizi lugha, picha mbili za Adamu na Yesu zinatufundisha namna gani ya kuweza kushinda vishawishi vya hapa duniani, kushinda vishawishi vinavyotukumba katika maisha yetu ya kila siku. Na Yesu ameweza kushinda vishawishi hivyo, anataka kila mmoja wetu aweze kuvishinda. Ndio maana anatualika kila mmoja wetu kwenda jangwani, kwenda jangwani kwa siku 40, kuweza kuepushana na hii dhambi ambayo inayotusumbua. Ndio maana Yesu amekuja kwa ajili yetu sisi kuondoa vishawishi hivyo. Na vishawishi hivyo tunavipata katika sehemu mbalimbali. Vishawishi tunavipata katika kujiona kwamba mimi naweza, mimi ndo mimi, mimi ndo naweza. Tunakuwa na ule uchoyo wa kutaka kutumia na kuchukua nafasi ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Ndio maana hata mitume walivyokuwa wanamtafuta Yesu, alivyokuwa anafanya miujiza, hakuweza kubaki sehemu moja, aliondoka. Ndio maana hata mitume walikuwa wanamwambia, bana, ulikuwa wapi? Watu walikuwa wanakutafuta. Jibu la Yesu lilikuwa anawaambia twende sehemu nyingine. Wakati mwingine tunapokuwa na furaha, wakati mwingine tunapokuwa sehemu nzuri, hatutaki kutoka, tunataka tubaki pale pale. Sasa Yesu leo anataka kutuambia kwamba tusibaki katika maisha ya furaha siku zote. Tutoke tuende kuona watu wenye shida mbalimbali ambao hawapati hiyo furaha, tuwasaidie. Jambo la pili ni jambo la kutaka kuishi kama hawa Mafarisayo na hawa walimu wa sheria. Mara zote tunataka kuwa na mamlaka, mara zote tunataka kuwa na majivuno, mara zote tunataka kuwa wenye kila kitu, tunataka kushika kila kitu. Sasa maisha ya kwenda kwa Mungu, huu ufalme wa Mwenyezi Mungu sio namna hiyo. Ufalme wa Mwenyezi Mungu ni wa kuwasaidia watu wenye shida mbalimbali. Ndio maana hata Yesu alipokuwa na mitume wake alikuwa anawaambia lazima watoke sehemu waliopo waende sehemu nyingine kwenda kuwasaidia watu wenye shida mbalimbali. Na jambo lingine hii jambo la kutaka kutafuta mamlaka ya kidini, mamlaka. Ndio maana mtu mwingine kutaka kutafuta mambo yetu wenyewe, ya kutafuta mambo ya Mwenyezi Mungu. Tunakuwa Mwenyezi Mungu tunataka kumweka kwenye mifuko yetu. Mwenyezi Mungu haipo namna hiyo. Mwenyezi Mungu anatuambia lazima tupitie changamoto hizo. Ndio maana hata Petro alivyokataa Yesu kubeba msalaba alimwambia unafikiri kama binadamu, ufikiri kama mawazo ya Mwenyezi Mungu. Haya ni mawazo yako, haya si mawazo ya Mwenyezi Mungu. Sasa umefika wakati wa kuandaa maisha yetu, kwenda kutangaza Injili. Sasa hiki ni kipindi cha kutangaza Injili hiyo, ya kutangaza Injili ya Yesu, kutangaza huu ufalme wa Mwenyezi Mungu. Sasa tutawezaje kutangaza ufalme wa Mwenyezi Mungu? Ni kila mmoja wetu kubadilika, kuongoka, kuiamini Injili hiyo. Ndio maana tunaalikwa kila mmoja wetu twende Yerusalemu. Yerusalemu ilikuwa ni sehemu ya Yerusalemu ni eneo la maisha yetu ya kila siku.
Sasa tunapokuwa tunaishi kwenye familia zetu, tupo katika Yerusalemu ya Yesu. Tunabidi tutimize wajibu wetu katika Yerusalemu hiyo. Ndio maana tunaambiwa leo Yohane Mbatizaji yeye anatualika kuweza kuongoka. Yeye alikuwa ni mwalimu, alikuwa anatufundisha namna gani ya kuweza kuangalia maisha yetu. Yeye alikuwa ni mwalimu wa maisha yetu ya ndani, anatufundisha namna gani ya kuweza kutangaza ufalme huo wa Mwenyezi Mungu. Twende katika mlima huo kwenda kutangaza injili hiyo. Ndio maana tumepewa uhuru, tunapewa matumaini ya kutangaza ufalme huo, kutangaza uhuru huo. Ndio maana leo, siku ya leo tunaambiwa tuongoke. Sasa kuongoka maana yake ni nini? Kuongoka maana yake ni kubadilisha mawazo yako, badilisha mawazo yako, badilisha kichwa chako, badilisha roho yako kutembea. Tumia miguu yako kutembea kwenda kutangaza injili hiyo. Ndio maana leo tunaambiwa kwamba kuongoka kwetu ni kuwa nyuma ya Yesu, kuwa nyuma ya Yesu. Tumfuate Yesu, tuwe nyuma yake ili aweze kutuonyesha njia hiyo ya kuweza kwenda kwa Baba. Ndio maana anatuambia siku ya leo, wakati ni sasa. Kipindi hiki cha Kwaresima ni wakati safi wa kila mmoja wetu kubadilisha kwenda kwake. Sasa kuongoka ndo kwenda kwake. Ndio maana kila siku tunaposoma Injili, kila mara tunaposoma Injili inatualika namna ya kuongoka, namna ya kuweza kubadilisha roho zetu, namna ya kuweza kubadilisha maisha yetu. Sasa tawezaje kubadilisha maisha yetu? Ni kwa njia ya imani. Njia ya imani. Na njia ya imani si kusoma sana. Wakati mwingine kuna watu wamesoma sana lakini mambo ya imani yanasumbua. Kuwa na imani ni kuwa na ujasiri wa kumsikiliza nani anayesema, kumsikiliza Mwenyezi Mungu anachokisema. Huo ndio imani. Kuwa na hii ujasiri wa kumsikiliza Mwenyezi Mungu. Sasa utawezaje kumsikiliza Mwenyezi Mungu? Ni kujiweka tayari kuwa karibu naye. Kila mmoja wetu aweze kufungua masikio yake aweze kumsikiliza huyo Bwana anayesema, huyu Yesu anayeongea. Kila mmoja wetu aweze kutumia miguu yake katika kumfuata. Kila mmoja aweze kutumia macho yake aweze kumuona Yesu. Kila mmoja aweze kutumia mikono yake kuweza kumshika Yesu aweze kumuongoza, na kila mmoja wetu aweze kutumia roho yake katika kumpenda Mwenyezi Mungu. Ndio maana leo, siku ya leo, tunaalikwa kila mmoja wetu twende katika sala, twende katika ufalme huu wa Mwenyezi Mungu kwa njia ya kusali. Tutawezaje kusali? Kila mmoja angalie sehemu anayesali. Angalie huyu Yesu ambaye anayepelekwa, huyu Yesu anapokuwa jangwani, na huyu Roho anayempeleka jangwani, na anajaribiwa kwa kila namna na huyu shetani, lakini anaweza kushinda. Kila mmoja aweze kwenda katika Galilaya yake ambaye ataweza kutembea na Yesu katika kutangaza hiyo Injili. Ndio maana siku ya leo tunaalikwa kila mmoja wetu aombe Mwenyezi Mungu aweze kumwepusha na vishawishi vya hapa na pale. Kila mmoja wetu tuweze kusafishwa roho zetu. Tumombe hii akili ya Mwenyezi Mungu ya kuweza kutimiza wajibu wetu, kuweza kufanya mapenzi ya Baba. Na kila mmoja amweze kumwomba Mwenyezi Mungu amweze kuondoa na huu kiziwi wa kusikiliza neno lake. Wakati mwingine tunakuwa na viziwi vyetu vidogo vidogo ambavyo vinafanya tusiweze kusikiliza neno lake. Ndio maana siku ya leo kila mmoja wetu anaalikwa, kila mmoja wetu anaalikwa kwenda jangwani, kwenda jangwani kwa siku 40, kwa siku 40. Bali jifunze namna gani ya kuweza kubadilisha maisha yako, kwenda jangwani kwa siku 40, kumwomba Roho Mtakatifu aweze kukuepusha na majaribu ya hapa na pale. Aweze kukuongoza, aweze kufanya uwe imara katika kutimiza wajibu wako, uweze kusoma neno lake, kusoma injili yake, kwa sababu wakati ni sasa. Wakati umefika, ndo sasa. Ufalme wa mbinguni upo sasa katika wakati huu. Maana tunaona picha hii inayotuonyesha huu ufalme wa mbinguni ulivyo. Utakutana na malaika wa aina mbalimbali.
Ufalme wa mbinguni upo sasa. Badilika, ongoka, amini Injili. Ukiamini Injili utaweza kufika kwake kwa furaha zote. Basi nawalika kila mmoja wetu. Tunajua katika Agano la Kale watu walipitia changamoto, watu walipitia vishawishi hivyo, watu walitenda maovu sana. Ndio maana kukawa na gharika kuu, gharika kuu iliyoua watu wote wabaya. Sasa Mwenyezi Mungu alionyesha upinde wa mshale, upinde wa mvua, ikiwa ni ishara ya kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ataleta janga hilo. Hakutakuwa tena na gharika, hakutakuwa tena na mafuriko, hakutakuwa tena na matatizo aina mbalimbali. Katika Agano Jipya Mwenyezi Mungu ametupa mwanaye, mwanaye ambaye amekuja kwa ajili ya kumwokoa kila mmoja wetu, kumfanya kila mmoja wetu aweze kuwa na maisha safi. Ndio maana tuambia kwamba njooni kwangu wote mwelemewa na mizigo. Tunajua mizigo mingi tulionayo, vishawishi ni vingi tulivyo navyo, tukiwa na Yesu anatuongoza. Ndio maana ufalme wa mbinguni ni huu hapa tunaouona mbele yetu. Ufalme wa mbinguni unaonyeshwa kwa kila namna, kwa upinde wa mvua, upinde wa mshale wa mvua. Atukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi, awe rohoni mwako, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ukae na Jumapili njema yenye furaha siku zote. Endelea kujifunza mambo mengi, endelea kusubscribe katika channel hii ili kuweza kujifunza maisha yetu kama Wakristo. Jifunza juu ya upinde huu wa mshale basi ambao unatufundisha mambo mengi. Jifunze juu ya Yesu ili uweze kushiriki huo ufalme wa Mwenyezi Mungu anaohitaji katika maisha yetu ya kila siku. Bye bye.